Pia rejeta kuvuja.
Sasa hiki kitu hata nilimwambia, kuna mtu nilimwambia juzi, nikamwambia sikia. Kuna kitu kibongo moja ambacho Watanzania tufanyaje ni kufanya flush. Hizi flushes.
Okay. Flash ndo ukituelezea vizuri.
Ehe, sasa flush ni nini? Kwa mfano kama kwenye rejeta unashauriwa kila baada ya kilomita 100,000. Sawa? Ufanye flush. Uflush. Flush ni nini? Kwamba unaichukua rejeta, unaifungua, sawa? Unamwaga kama ni coolant unaimwaga yote. Alafu inaflashiwa, ni inaingizwa labda kama ni maji, anaingizwa maji kwa pressure.
Pressure kubwa.
Ehe. Anaisafisha ile rejeta nzima. Zile pipe zake zote, kila kitu. Yaani kama unavyo flush chooni.
Unapitia kwenye gari au? Ah, ni rejeta lenyewe tu ile.
Eh, rejeta peke yake.
Okay, walifungua tu.
Una disconnect kwenye mfumo mzima wa cooling ya gari. Unaingiza kama ni maji, unaingiza maji kwa pressure, unaisafisha vizuri, clean ili kila kitu. Kwa hiyo inachofanya nini sasa kufanya flushing kwamba inaenda kutoa zile impurities. Hizi rejeta zina tabia ya kuna vitu ambavyo kuna dust dust vinaingia, vimawe mawe vinaingia unapokuwa umepita huko, unashangaa vimenasa, vinaingia, vina tendency ya kustuck kwenye lining ya nini ya rejeta ambayo inaweza kusababisha corrosion.
Mabaki. Rejeta.
Sawa, ambapo corrosion mara nyingi inafanya inaishia kutoboa, kufanya kuwa kuna leakage.
Okay, sawa sawa.
Mfano kama hizi rust hizi, si ndio? Mtu ambaye anatumia maji unashangaa kutu kutu za ndani zile zinaanza kutokeza,
Unakuta off road nini, maji mengi, madimbwi.
Madimbwi nini anaanza kufanya yana corrode, yana erode ile rejeta. Kwa hiyo rejeta kuleak mara nyingi inakuwa ni kwa sababu watu wa uzembe hawafanyi hicho kitu, preventive maintenance ya kufanya flushing. Na unashauriwa like flushing hata sio process, yani haichukui hata lisaa. Mimi hata na advice watu mfanye flushing unapokiwa unapofanya service ya gari.
Service hapo hapo.
Hey, just do flush. Umeona? Na sio flushing sio kwenye rejeta peke yake. Unafanya flushing hadi kwenye engine oil, oil ya engine, sawa? Ambayo ipo kwenye engine, sawa? Unatakiwa ufanye flush. Unatakiwa ufanye flush kwenye nini, transmission fluid. Sawa? Na ukienda kama Sifao pale, Sifao wanakupa mpaka kuna fluid ambayo wanakupa ukienda kufanya service pale Sifao. Ni jina gani nimesahau. It's a weird fluid. Wakishamwaga oil, sawa? Wanaweka ile fluid ndani. Inaenda kufanya flush. Yenyewe automatically inawekwa ile fluid na mimino tu. Alafu wanakaa labda dakika 20 au kadhaa, wanafungua tena ile fluid na inatoka. Alafu ndo wanakuja na kuwekea, wanakuwekea oil.
Oil.
It's very professional, lakini it's the little things. It's the little things, eh? Ni vitu vidogo vidogo.
Kawa ilichokujazia tu basi.
Eh, hapo unakuja kubadilisha rejeta nzima, unaambia rejeta 800,000. Ah, inakuja rejeta 800,000 mwanangu, nafanya. Ah, bro.
Niwekea 200,000 na kina matundu.
Eh, niwekea 200,000 hapo.
Tobolewa.
Imewekewa na Aradite. Wanaita Aradite. Weka Aradite kwenye nani hapo. Fresh.
Sana.
Kwa the best way ya kuweza ku get rid ya hizi ku fix issue ya leakage ni kufanya flush niliyokuambia. So it's a really good preventive maintenance ya kufanya flush. Na kujua kama rejeta yako ina leak ni kama nani tu ulivyo detect transmission fluid kuleak.
Ndio.
Umepaki gari yako asubuhi, amka, ukiamka asubuhi unakuta kuna maji chini. Yeah, maji yametoka wapi wewe? Gari langu linakojoa kwani? No. Rejeta ina leak.
Rejeta sawa sawa.